أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضيين بأبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أيها الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa katika siku ya Aljumaa, siku bora kabisa katika masiku ya wiki, tukiwa ndani ya mwezi wa Muharram, mwezi wa huzuni kwa Waislamu na viumbe wote, na tukiwa katika Ijumaa ya mwisho ya mwezi Muharram, na tukiwa katika Ijumaa ambayo inatukumbusha katika historia tukio la kifo cha imamu wa nne, Al-Imam Zain al-Abidin. Al-Imam Zain al-Abidin amefariki mwaka wa 95 Hijria. Al-Imam Zain al-Abidin ni imamu ambaye ameishi maisha ya kipekee. Ni imamu ambaye amekumbana na changamoto. Hakuna imamu aliyokumbana na changamoto hii asiyekuwa ni yeye. Al-Imam Zain al-Abidin ni imamu pekee aliyeshindwa kusimama na kumtetea imamu wake kwa sababu ya ugonjwa alionao. Ni imamu pekee ambaye alithubutu kusimama pale aliposikia nidaa ya baba yake al-Imam al-Hussein akinadi hal min nasirin yansurni. Alichukua upanga wake na fimbo yake, lakini upanga ulimshinda na fimbo ikamshinda lishiddati almarad aliyokuwa nayo. Al-Imam baada ya kuwa anaanguka na kujiburuza aende kumsaidia baba yake, inatoka nidaa ya baba yake al-Imam al-Hussein akimwambia Zainab, mzuie asije mtu huyo. Al-Imam anashindwa kwenda kumsaidia baba yake. Al-Imam Zain al-Abidin ni imamu pekee ambaye ametembezwa akiwa ni katika mateka waliokamatwa na jeshi la Yazid. Al-Imam ni imamu pekee aliyetembezwa na jopo la wanawake na watoto kwenye msafara mmoja na kuzururishwa katika mitaa tofauti tofauti na nchi tofauti tofauti. Hakuna imamu amekumbwa na mambo hayo. Al-Imam Zain al-Abidin ni imamu pekee ambaye ameshuhudia Al-Imam al-Hussein akiuawa kikatili, mwili wake ukikanyagwa kanyagwa na farasi, watoto wa Ahlul Bait na wanawake wa Ahlul Bait wakivuliwa nikabu zao, hana la kufanya. Hakuna imamu amepita vipindi hivi.
Al-Imam Zainul Abidin ni imamu aliyokumbana na changamoto. Alipofika Sham, watu wa Shamu walioita ni maadui. Anafika Shamu, anajua, anaambiwa Ahlul Bait ni watu wa Sham, hawajulikani. Al-Imam Zainul Abidin tunapokuja kuiangalia maisha yake baada ya kumkuta ni imamu aliyekumbwa na changamoto, aliyokabiliwa na matatizo ambayo hakuna imamu aliyokabiliwa na matatizo kama yeye. Anarudi Sham, anafika Madina, anabadilisha lifestyle yake, style ya maisha atakayoishi. Baada ya tukio la Karbala, imamu aliishi maisha ya kipekee, maisha yaliyokuwa na utofauti na maisha ya mwanzo, kwani maisha ya al-Imam Zainul Abidin baada ya tukio la Karbala yalikuwa ni maisha yaliyogubikwa na kilio. Al-Imam Zainul Abidin ameishi miaka 23, hakuonekana, ameishi miaka 20 afwan, baada ya tukio la Karbala, kwa baadhi ya riwaya hakuonekana imamu akicheka, hakuonekana ni mwenye furaha hata apate kitu gani. Mzazi anapopata mtoto huwa anasherekea na kufurahia, na huenda akacheka kipindi hichi. Walakin al-Imam Zainul Abidin hata aliporuzukiwa mtoto hakuonekana amefurahi na kucheka baada ya tukio la Karbala. Maisha yake yalikuwa ni maisha ya kilio muda wote, kwani anapokumbuka walichokikosa Karbala kikaletwa mbele yake, alianza kulia. Ndipo ikakutwa historia yake alipoletewa chakula walichokikosa Ahlul Bait katika ardhi ya Karbala, alikuwa analia na kukichanganya chakula kile na machozi yake. Akiletewa ni maji, anakumbuka ule ukelele waliokuwa wakiupiga watoto wa Ahlul Bait, al-atash al-atash, yeye anasogezewa maji, maji yale yalijichanganya na machozi ya al-Imam Sajjad. Ikawa Madina yeye ni mtu wa kulia muda mwingi, akaanza kukaa misikitini, ndipo akaanza jambo la pili, nalo ni usomaji wa dua. Akaanza al-Imam Sajjad maisha yake kuyafanya maisha yake ni maisha ya dua. Yeye muda wote ni kufanya dua tu, muda wote anapopata nafasi ni kusoma dua. Dua zile zikiambatana na jambo la tatu, nalo ni ibada. Imamu akiwa muda mwingi ni msoma dua, akiwa muda mwingi ni mfanya ibada, maisha yake yote akayaweka ni kwenye ibada. Hakuna ibada ile isipokuwa alifanya al-Imam Sajjad, na ndio maana anaitwa As-Sajjad likathrati sujud. Baadhi ya riwaya zikisema al-Imam Sajjad anaposujudu kukiwa kuna baridi kali, hainui paja lake la uso mpaka atokwe na jasho. Kukiwa una jua kali mpaka uso wake ukauke. Likathrati sujud. Fil ibada al-Imam Sajjad ameitwa ni Zainul Abidin. Zain pambo, Al-Abid. Kama kuna watu wanafanya ibada, mitume walifanya ibada, watu wema walifanya ibada, min al-awwalin ila akhirin, yeye al-Imam Sajjad yeye ndiyo zain, ndiyo pambo la hizo ibada zote mnazifanya. Kama kuna mtu ulimwenguni amefanya ibada, basi pambo lake ni al-Imam Sajjad, Zainul Abidin.
Pambo la wafanya ibada. Al-Imam Sajjad ilikuwa unapofika mwezi wa Ramadhani alikuwa haongei isipokuwa ni dua, ni tasbihat. Hata maongezi yake ya kawaida anaongea kwa lahja ya lugha ya dua. Uongeaji wake ni wa dua. Ndipo hadha al-imam, watu wa Madina wakiwa ni watu walioitelekeza familia ya Bwana Mtume, hakuna mtu ana imani tena, hakuna mwenye Uislamu kama tulivyoona Karbala. Afikum muslim, walipoulizwa je, kuna Muislamu? Hakuna Muislamu yoyote. Al-Imam Sajjad akawa na jukumu la kuanza kuwafundisha Waislamu akida, waanze kujua imani yao, lakini kwa njia tofauti na njia iliyozoeleka, sio kwa kusoma Qur'ani, sio kwa kusoma hadithi, wa innama akawa anawafundisha watu akida kupitia adaiya. Thamani ya mtu ilipotea, hajulikani ni nani ahlul bait, hajulikani ni nani mtu mwema, hajulikani adui ni nani, Mungu hajulikani wala mtume hajulikani. Al-Imam Sajjad akaanza kuwafundisha watu Mungu ni nani, mtume ni nani, ahlul bait ni nani, na wali ni nani, na mtu wa kawaida ni nani, na adui ni nani, kupitia adaya, kama tunavyoiona kwenye khutba Shabania akiwaeleza ahlul bait ni nani. Watu hawajui ni kina nani ahlul bait. Kipindi hicho al-Imam akihangaika na hayo mambo ya kuwarudisha watu katika Uislamu, ndio kipindi Yazid anaagiza jeshi kutoka Sham livamie Al-Kaaba Sharif. Al-Kaaba Sharif inapigwa bilmanjanik. Kaaba, jeshi lilotoka Sham lilipofika Madina likaenda Makka, yani limetoka Makka kwenda Madina, limeingia Makka likaishambulia Al-Kaaba kwa miale ya moto bilmanjanik, wakishambulia Al-Kaaba kuipiga. Wanatoka Makka kwenda Madina na kuiteka Madina ambayo Bwana Mtume ameita Madinatul Munawwara, Madina yenye nuru, Madina yenye mwanga inayomeremeta. Yazid na jeshi lake lilipoingia Madina likasema hii ni Madinatun Natna, Madina inayonuka uvundo, inayonuka uchafu. Sio tu hivyo, akaamrisha jeshi lake livamie nyumba za watu wa Madina. Mwanamke yoyote atakayekuta ni mzuri akapendezwa na wale wanajeshi wake, mwanamke huyo aweze kuchukuliwa. Fastubiha almadina, ikatokea ubakaji kwenye mji wa Bwana Mtume. Kuangalia jamii ilivyokuwa, mji wa Bwana Mtume unavamiwa. Baada ya kuvamiwa, wanawake watukufu wanachukuliwa na watu wasio na imani, wanawabaka wanawake wale. Kisha baada ya mwaka wanazaliwa watoto zaidi ya 100 ambao hawana baba. Baba zao ni ile jeshi la Shamu, wameondoka mji wa Mtume. Al-Imam Zainul Abidin akawa na jukumu la kuwafundisha watu kuanza kumtubia Mungu. Ndipo akaanza kufundisha al-munajat, munajati taibin, munajati al-muhibbin, munajati mbalimbali ya kuwafundisha watu waweze kurudi kwa Mungu. Haya yote yaliyofanyika, kuna haja ya kutubia. Mmoja aliyodai ni mfuasi wa Imam Zainul Abidin alikuja akamwambia, ya Imam, kwa nini na wewe usiingie vitani? Twende tukapigane vita Kama alivyofanya baba yako. Akamwambia, siwezi kwenda kupigana na watu ambao hawana imani. Kwanza ni lazima nipate watu attaibun, waliotubia, watu wa kweli, watu waaminifu, ndo niweze kwenda kwenye vita. Sasa hivi hakuna mtu hata mmoja ambaye ni muumini. Al-Imam ndipo akaanza zile dua zake zikaanza kufundisha watu unatakiwa vipi kurudi kwa Mungu, wewe unatakiwa kuwa vipi ni muumini. Baada ya imamu kuonekana anasoma dua, watu wa Madina wakamkaribisha na kuanza kumpa khutbatul Jumaa. Ndipo al-imamu akaanza kupanda kwenye membari ya Bwana Mtume na kuanza kuhutubia. Maisha ya al-imam yanaanza kubadilika hapa. Imamu anaingia katika ulimwengu wa kuanza kufundisha watu Uislamu upya. Anafungua madrasa ya kuwafundisha watu. Kipindi hichi ukumbuke, toka mwaka wa 12 au mwaka wa 13 hadithi za Bwana Mtume ziliposimamishwa hakuna kusomwa wala hakuna kuandikwa, kukawa hakuna mpokezi wa hadithi. Kuanzia mwaka wa 66 mpaka mwaka wa 95 Al-Imam Zain al-Abidin akaweza kukaa msikitini na kuanza kusimulia hadithi za Bwana Mtume. Ilikuwa hakuna anayesema an Hussein, an al-Hasan, an al-Imam Ali, an an-Nabi, hakuna hilo. Al-Imam Zain al-Abidin akaanza kufundisha, ikawa ndio chuo cha kwanza cha Kiislamu kuanzishwa katika mji wa Bwana Mtume. Chuo cha kwanza kilichofunguliwa katika mji wa Bwana Mtume kilikuwa ni chuo cha Al-Imam Zain al-Abidin. Chuo hichi walikuja wakatakharaj wanafunzi kama kina Aban bin Taghliba, wakina Abu Hamza Athimali, kina Muhammad Ash-Shihab na wanafunzi wengine wengi ambao hawa niliowataja. Unapomtaja Abanu ibn Taghliba sunnatan wa Shia, inapopokelewa hadithi, ukirudi kwenye ulum rijal wa diraya, hadithi inayopokelewa na Aban sunnatan wa Shia wanamwambia ni mu'minun sadiq. Hadithi hiyo ni sahihi, akipokea Aban ni sahihi, ni mkweli, ni muumini, ni mpenzi wa Ahlul Bait. Aban ana hadithi nyingi zimeandikwa katika vitabu vya Kisunna. Al-Imam madrasa yake aliyoifungua alianza kufundisha tafsirul Quran, akianza kuwafundisha watu al-fiqh. Fiqh ya Ahlul Bait inaanza kufundishwa. Ni kipindi kirefu kimepita, ule Uislamu asili wa Bwana Mtume haujafundishwa. Maisha ya al-Imam al-Husayn, al-Imam Zain al-Abidin yanakuwa ni maisha ya kufundisha, maisha ya kutengeneza wanafunzi watakaoisimulia hadithi zake, watakaoenda kuifundisha iman Ahlul Bait, imani ya Uislamu asili wa Bwana Mtume. Baada ya kuwa al-Imam as-Sajjad amefungua chuo na kuanza kufundisha wanafunzi tafsiri al-Quran, al-fiqh wal-akhlaq, ndipo tukamkuta al-Imam as-Sajjad akaweza kutengeneza kitabu cha adaiya tunachoitwa As-Sahifa As-Sajjadiyya. Kitabu hichi ni Injilu Ali Muhammad au Zaburi Ali Muhammad. Hichi kitabu kimeitwa ni Injilu Ali Muhammad. Injil ni kitabu kutoka Mwenyezi Mungu, kitabu ambacho kilikuwa na sheria zote. Sahifatu Sajjadia au As-Sahifatu Al-Kamila kikaitwa ni Injilu Ali Muhammad. Kwa nini?
Kwa sababu sheria zote, imani kwa Mungu ni mmoja, imani ya uwepo wa utume, imani ya kuwa kuna siku ya mwisho, vyote vilipatikana kwenye kitabu hichi. Zabur Ali Muhammad, vilivyokuwepo kwenye kitabu cha Zabur, ile ya imani ya usuli tatu za Kiislamu, kuwa Mungu ni mmoja, kuna utume na kuna siku ya mwisho, vilipatikana kwenye kitabu hichi. Na baada ya hapo al-Imam akatumia nguvu kubwa kwa hawa wanafunzi wake na wasiokuwa wanafunzi wake kuanza kuwafundisha al-huquq. Ndipo tutakuta kuna amehesabu takriban kuna haki 50. Haki ya wewe na Mungu wako, haki ya wewe na mtume wako, mpaka ikafika haki ya viungo vyako vyote vya mwili. Hakuna kiungo katika mwili wako ila al-Imam Zainul Abidin alifundisha ni zipi haki za kiungo hicho. Hawa ndiyo aliyoyafanya katika ufundishaji wanafunzi kwenye chuo alichokianzisha al-Imam Zainul Abidin. Lakini al-Imam hakuishia hapo. Al-Imam aliendelea na jukumu la takafuluhu lilfuqara walmuhtajin. Alichukua jukumu la kuwa maskini wote na mafakiri wote, yeye ndiye mwenye jukumu la kuwalisha. Alipambana kuhakikisha hakuna maskini atakayekuja nyumbani kwake akakosa. Hakuna mtu ataenda kuuliza kwa al-Imam akakosa kupewa alichohitaji, awe anahitaji au hahitaji. Na katika sifa alizokuwa nazo al-Imam Zainul Abidin, alikuwa anapojiwa na fakiri mwenye kuhitaji nyumbani kwake, al-Imam alisimama na kumpa kitu kile kwa furaha, kisha akimshika mkono na kumbusu yule muhtaji. Limadha? Ili yule mtu anayehitaji asije akaona udhalili pale alipopewa. Ni jukumu lake yeye kumwondolea yule mtu udhalili. Ni muhtaji, ni maskini, anaenda kwa imamu kuomba, imamu anampa, lakini huku anambusu na kumwambia maneno mazuri. Alipoulizwa siku moja, amekuja muhtaji, akamfata mtu amekuja, anamuona kabla hajafika imamu anainuka na kwenda kumpokea, huku akimbusu na kumkumbatia, akimpa zawadi ile aliyohitaji. Alipoulizwa ni kwa nini unafanya hivyo, akasema mimi ninampa huyu aweze kwenda kukidhi mahitaji yake hapa duniani, lakini yule mtu mimi anachonipa kinanikidhi akhira. Kwa nini mimi nisiwe dhalili kwake yeye? Kati ya anayetoa kumkidhia haja za duniani na anayetoa kukidhi haja za akhira, ni nani anastahiki kuwa dhalili mbele ya mwingine? Al-Imam anasema mimi ndio natakiwa kuwa dhalili kwa muhtaji. Kwa nini? Kwa sababu ninapompa mimi ananitengenezea akhira yangu. Mimi nikimpa namtengenezea dunia yake, anaenda anakula anashiba, basi akhira nimemtengenezea nini? Kwa ni lazima mimi ndio niwe dhalili kwake yeye, sio yeye awe dhalili kwangu mimi. Al-Imam akawa ni mtu mwenye sifa za kutoa sadaka alania wa sirran. Al-Imam katika sifa katika vitu alivyovifanya katika maisha yake ni kuwa ni imamu usiku, akieleza mwanaye Al-Imam Zainul Abidin, Al-Imam Al-Baqir afwan, anasema baba yake usiku alikuwa anatoka, mgongoni mwake amebeba kama ni shair au chakula kama ni tende, chakula chochote kile anakibeba mgongoni mwake, Alafu mbele kifuani anaweka mfuko ambao anaweka dananir, pesa, kiasi cha pesa alichonacho. Kisha baada ya hapo anatoka usiku wa manane akiwa amefunga ninja, haonekani, anagonga mlango wa mtu, yule mtu anafungua, anaweka kile ule mzigo wa chakula, anampa na pesa, alafu anaondoka. Sehemu zingine ambazo alijua alimamu atajulikana, alienda akaweka mzigo pale nje na kuondoka bila, anagonga mlango, yule mtu anatoka, yeye hayupo. Ikawa watu wa Madina wanaamka asubuhi wana vyakula, wakawa wanamtafuta ni nani anayetoa vyakula hivi. Hajulikani ndani ya Madina hivi vyakula anayeleta ni nani, hii sadaka anayeleta kila siku ni nani. Al-Imam Al-Baqir anaeleza hata yeye mwenyewe amejua siku anamuosha baba yake baada ya kufariki, kwani alikutwa al-Imam kwenye mabega yake ana makovu kama vile mnavyomuona mnyama anayevishwa ile joki kama yasoho tabir kwa ajili ya kukokota mkokoteni, jinsi anavyokuwa na alama kubwa lile kovu linavyotengeneza. Wale watu wamemjua aliyekuwa akitoa sadaka usiku alikuwa ni Zainul Abidin baada ya kufariki. Jukumu la maskini na mafakiri lilikuwa ni la kwake yeye. Alikuwa ndio wa kwanza kuwaita. Alikuwa ana familia zaidi ya 100 anazihudumia yeye ndani ya Madina. Al-Imam huyu akaendeleza kama maisha yake kwenye tahriru raqaba, kuachia huru mateka na watumwa. Al-Imam alitoa kila alichonacho kuhakikisha mateka wote wanaachiwa huru. Inapokelewa siku moja moja wafanyakazi wake, hadhihi alqissa kina jiha kama mbili. Jiha ya kwanza adha ala turki sunna, wanakieleza alimwangusha mtoto mchanga akawa amefariki. Njia nyingine ya pili ya kisunni pia anaeleza, wanasema alimwagia maji ya moto ile mchanga, mtoto mchanga akawa amefariki. Na njia ya tatu ambao wanaenda kwa njia hii wengi katika mashia wanasema siku moja al-Imam Zainul Abidin alikuja mfanyakazi wake akawa anamwagilizia maji aweze kunawa mikono. Maji yale yalikuwa ni ya moto, yakamdondokea al-Imam akaweza kuchafua nguo zake. Kwani ikumbukwe ya kwamba Imam alikuwa ni katika watu wasafi kupitiliza. Alivaa vazi lake safi jeupe. Sasa yule mfanyakazi akadondosha maji yaliyosababisha udongo kaangukia kwenye kanzu yake Imamu, ikachafuka ile kanzu. Imamu akaonekana amekasirika. Yule mfanyakazi akaenda haraka sana kwenda kusema maneno wal kadhimina alghaidh. Al-Imamu akamjibu kadhamtu ghaidhi. Yule akimwambia na wale ambao wanajizuia na hasira, Imamu akamwambia nimejizuia. Wala afina anan nas, na wale wanaosamehe watu, Imamu akamwambia nimekusamehe. Wallahu yuhibbul muhsinin. Imamu akamwambia idhhab, kuanzia leo wewe upo huru. Yule mfanyakazi akaweza kuondoka na kuwa yupo huru. Imam maisha yake yote aliyaishi baada ya tukio la Karbala kwenye staili hizi. Ndipo akatengeneza watu waliokuja kumwamini imamu, waliokuja kumkubali imamu, mpaka ikafika imamu anapokuwa Madina alikuwa hawezi akatembea na watu wawili, anapotoka na jopo la watu lilomfuata. Sio maaskari wa kumlinda, ni wanafunzi wanaohitaji kujifunza. Kila aina ya elimu walikuwa wanaenda kujifunza kwake. Inapokelewa siku moja alitoka Madina kwenda kwenye Al-Kaaba Sharif. Kwenye safari yake ile akaweza kukutana na khalifa wa zama zile wa kipindi kile, Al-Walid ibn Abdul Malik. Huyu Al-Walid alipofika kwenye Al-Kaaba akakuta watu, anataka kwenda kuligusa Al-Hajar Al-Aswad, watu ni wengi, kila alipojaribu na jeshi lake hakuweza kuwatoa watu. Baada ya kuchoka akamwambia nileteeni kiti, akaenda pembeni akawekewa kiti, kisha akakaa na waangalia watu wanavyozunguka. Fujatan likaingia jeshi, hawana silaha, yani wakaingia watu wengi, watu wale wakiwa wameongozana na al-Imam. Watu walipomuona al-Imam kwa nuru alionayo, watu wote waliokuwa wakiliendea lile jiwe wote tanahau, walifungua njia na kumwacha al-Imam aweze kwenda. Al-Walid ni kiongozi na ana jeshi lina silaha, amejaribu kwenda ameshindwa, lakini alipoonekana al-Imam Zainul Abidin anaingia, watu wote walimpisha. Al-Walid akageukia jeshi lake na kuuliza, huyu ni nani? Kila mtu akawa anaogopa kumtaja. Baadhi ya riwaya zikisema kina Abani walikuwepo, lakini wakaogopa kumsema ni nani huyu, kwa sababu akimsifia tu tayari anauawa. Farazdak anasimama na kumwambia mimi ninamjua. Akasoma shairi lake, ya sailu aina halla aljurdi wal karam, akiendelea kumsifu hadha ibnu, ya sailu aina halla aljudi wal karamu, ewe muulizaji, je, unajua ukarimu na utukufu umetoka wapi? Unavijua hivyo? Huyu ni mtoto wa Bwana Mtume, huyu ni Sajjad. Akamsifu shairi lilokuwa refu. Baada ya hapo Al-Walid akaweza kuchukiwa na jambo lile. Walakin al-Imam baada ya hapo tayari chuo chake, madrasa yake imekuwa ni kubwa. Madrasa ina wanafunzi waliotakharaj, ina wanafunzi ambao bado hawajatakharaj. Al-Imam alipofika mwaka wa 95, Al-Walid akaweza kumpa sumu al-Imam, kisha kumuua al-Imam, lakini madrasa ile ilibaki ikawa ndiyo madrasa aliochukua mwanaye al-Imam al-Baqir, na tukakuta ni maimamu wawili, al-Imam al-Baqir wa al-Imam al-Sadiq, ndio waliopata nafasi zaidi ya kufundisha alanan, mpaka tunakuta fiqhi yetu ni fiqh al-Ja'fari aliyofundisha katika maimamu wetu, aliyopata nafasi ya kufundisha fiqh alikuwa ni al-Imam al-Ja'fari, yeye pamoja na baba yake, lakini aliyoitengeneza madrasa alikuwa ni al-Imam Zain al-Abidin. Imamu huyu ni imamu ambaye ameishi maisha ya kipekee, maisha ambayo hakuna imamu aliyoishi kama yeye. Nasalullah tabaraka wa taala aweze kutupa nguvu tuwe ni katika wale ambao wanayafata mazuri ya maimamu, tuwe ni wale wanayosimulia ya imamu, lakini tusiwe ni wasimuliaji kwa maneno, bali tuwe ni wasimuliaji kwa vitendo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.